Chache baada ya gumzo kuibuka mitandaoni kuhusu ununuzi wa magari ya serikali maarufu kama mashangingi kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya suala hili.
Hadi kufika March, mwezi wa tatu Machi 2024 mwaka huu, serikali ilikuwa tayari imekwisha nunua magari 700 ambayo yalisambazwa kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali, huku lengo likiwa ni kufuatilia miradi ya maendeleo. Sasa Martha Magawa amekusanya taarifa hii vizuri, ameliangalizia swala hili kwa kina na ameandaa taarifa ifuatayo.
2, 1, 0. Makofi mengi na vigelegele.
Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2024, serikali ilikuwa imenunua jumla ya magari 796 ambayo yamesambazwa katika taasisi, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, lengo likiwa ni kufuatilia miradi ya maendeleo kwa kutumia magari hayo.
Kwa sababu ni utaratibu tangu misingi ya nchi yetu kuanzishwa kuwa huru, viongozi kuanzia wabunge au kwa wilaya au kwa mikoa, imekuwa ni taratibu kuwa na magari ambayo yanaweza kafika kila sehemu, kwa sababu kuna maeneo mengine miundombinu sio mizuri kwa magari ambayo ni madogo, lakini kuwa na magari ambayo yana nguvu yanaweza kupita kwenye milima, kwenye mawe, kwenye mabonde, basi ndio maana serikali ikaamua viongozi wao na magari ya namna hiyo, japo yana gharama kubwa ukilinganisha na maisha tulionayo, kwa sababu unakuta gari inatumia zaidi ya milioni 300, alafu nakuta labda kata ina vituo vya afya vidogo havina huduma za msingi, kwa mfano kama dawa, wahudumu wa hospitali, alafu kiongozi anatembea gari zaidi ya milioni 300.
Magari ya kifahari inategemeana na hadhi ya kiongozi mwenyewe. Hauwezi ukamchukua labda kiongozi labda waziri wa kilimo atembelee gari ambayo ya tuseme ya thamani kubwa sana, kwa sababu yeye anaweza akapewa hata Toyota Hilux ikamtosha. Huwezi ukampa V8 kwa sababu ya safari zake. Lakini mkuu wa wilaya pia hata anaweza akatembea hata RAV4 ikamtosha. Mkuu wa mkoa unaweza ukampa gari kulingana na hadhi yake, lakini ukisema kila kiongozi atembelee V8 sio sawa, kwa sababu hata gharama za uendeshaji kutumia kuanzia mafuta, service, vyote haviendani.
Kwa sisi wa Tanzania lazima tujaji kitu kama hicho kwamba wanamlia mkuu wa wilaya gari labda V8 ya milioni 200 au 300, wakati angeweza kununuliwa hata Vitz na hizi laumu au kumnunulia gari la kawaida tu hata la milioni 20, milioni 30 si mbaya, lakini kwa gari la milioni 200, 300, ni matumizi mabovu pia ya pesa.
Sio sawa, kwa sababu unakuta kiongozi anatembelea gari nzuri tu, hata akipita barabara mbovu yeye hawezi kusikia kwamba hapa kuna ubovu wa barabara. Yeye kila siku atakuwa anasifia, anasema huku pazuri pazuri, lakini unakuta barabara mbovu. Kwa sababu yeye akiwa kwenye ile gari nzuri, yeye akiwa anatembea, yeye anasikia raha tu, anasikia inanesa tu, inanesa tu. Unaona bwana. Lakini sasa kama sisi unakuta unatembea na bajaji, unatembea na bodaboda, unakuta yani unapiga shimo, wewe ndo alisikia kabisa hata mgongo unavunjika. Kwa hiyo pale kiongozi naye akiwa anatembea kama ile ya kwetu zile, na yeye ataona kwamba kweli hapa kuna kitu kinatakiwa. Kwa hiyo na yeye atatusaidia kupasha sauti juu.
Hii ni baada ya hivi karibuni kuibuka kwa mvutano katika mitandao ya kijamii baada ya bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuweka wazi mpango wa kutumia shilingi bilioni 190 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi wa mikoa na wilaya.
Katika kuhakikisha utekelezaji wa miradi na shughuli za maendeleo zinafanyika na kufuatiliwa kwa karibu, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa magari ambapo hadi Machi 2024 jumla ya magari 796 yamenunuliwa na kusambazwa katika taasisi, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Akiwa jijini Dodoma jana katika kilele cha sikukuu ya wakulima Nane Nane, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza sababu ya serikali kununua magari ya kifahari na kwamba inafanya mambo yake kwa mujibu wa mipango. Amesema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiikosoa serikali kwa madai kuwa inanunua magari ya kifahari kwa ajili ya watendaji wake badala ya kununua matrekta.
Sasa hapa nataka niseme kidogo. Unajua kuna watu wanapita pita huko na kusema serikali hii kazi yake kufuja pesa, inanunua magari ya watendaji badala ya kununua trekta. Sasa nataka niwaambie, unajua mipango ina hati yake. Hatuzuki tu tukafanya, tuna mipango na tunatekeleza mipango ile tunayoiweka.
Bila kununua magari ya watendaji, mambo haya tunayoyawezesha kwenye kilimo hayana mfuatiliaji wala msimamizi.
Akizungumza bungeni Dodoma wakati akiwasilisha bungeni bajeti ya taifa kwa mwaka wa fedha 2022-2023, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alisema serikali ina magari zaidi ya 15,742, pikipiki 14,047 na mashine 373, ambapo alisema kuwa shilingi bilioni 558 hutumiwa kila mwaka kununua magari, mafuta, vipuri na matengenezo ya magari. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Ananyosha juu mfano.
Ndani ya studio tuko na Dr. Dennis Muchunguzi. Karibu sana Dr. Muchunguzi, tuangalie, tumesikia taarifa hiyo. Ni sera ya serikali kununua magari mazuri kwa ajili ya watendaji wake, na kama tulivyomsikia mkuu wa nchi akisema kwamba bila haya magari hatuwezi kuwafikia wananchi, sio?
Ni kweli ni sera ya serikali na alivyosema kwangu mimi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nakubaliana naye kwamba bila magari mazuri hatuwezi kuwafikia wananchi.
Na nimesikia mmoja wa wananchi akisema kwamba viongozi wengine labda wangepewa magari kawaida kama RAV4 ametaja. Hiyo haina hadhi ya kiongozi.
Inaweza ikawa na hadhi ya kiongozi, lakini nimekubaliana na wale walioongea mwanzo kwamba tuangalie kwa mfano kelele ilikuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii au maoni yalikuwa mengi alipoongea Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuhusu ile bilioni 190 ya magari ya watendaji wakuu wa wilaya na mikoa. Nitoe mfano wa hilo kama utaniruhusu kwamba ni kweli kwamba baadhi ya miundombinu au mingi ya miundombinu yetu bado katika kulink na wilaya zetu au mikoa bado sio mizuri, na kwa hiyo tunatarajia Mheshimiwa mkuu wa wilaya au Mheshimiwa mkuu wa mkoa au hata mkurugenzi anapokwenda kutembea kule vijijini awe na gari ambalo linaweza likaweza kupita.
Ndio.
Lakini pili, tukumbuke huyu ni kiongozi wa serikali na hata anapokuwa kwenye gari bado kichwa chake ni ofisi kinafanya kazi, na anaweza kwa mfano kwenda mkuu wa wilaya mahali akafanya kazi, halafu baada ya kufanya ile kazi akarudi kesho yake akarudi kufanya kazi tena kule. Hilo moja hilo. Kwa hiyo anaweza kutembelea sehemu isiyokuwa na lami hata mara 4 mara 5 kwa wiki moja, kwa sababu ndio sehemu yake ya kazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni muhimu ni kwamba gari lile anapokuwa nalo mheshimiwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, na kwa maneno naongelea ma V8 mashangingi, maana tuende straight forward, ndio watu wanaopigia kelele, ni kwamba gari ile ni ya kwake kwa matumizi, lakini ni mali yetu, ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mali ya Watanzania.
Mashangingi kabisa.
Gari ile anaitumia pia kwa dharura. Yuko Bukoba mjini, natoa mfano tu, Kagera nakotoka, imetokea dharura Rusumo, Ngara, atamwagiza mkuu wa wilaya tangulia na kuja. Gari inayompeleka Rusumo Ngara, hata kama kuna lami ni ipi, kwa usalama na kwa uhakika kwenda kutatua, kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Au yuko Rusumo Kikaza, nasubiri kumpokea Mheshimiwa Rais, kuna shughuli pale, imetokea dharura Bukoba. Je, anafanyaje kurudi Bukoba na kurudi Rusumo ili aweze kuwahi kutengeneza au kutayarisha ujio wa rais pale Rusumo? Gari ipi anatumia? La pili hilo. Lakini la tatu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wana familia. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wako akina mama. Mheshimiwa mke wa mheshimiwa mkuu wa mkoa ana mimba ya miezi 3, naongea kwa nia njema, au 5, anakwenda hospitali usiku. Sidhani kama atamwambia hii gari ya serikali ngoja niite Bolt uende ukamwone daktari. Atapanda gari yake. Lakini babake mzazi amekuja, amefika pale Karagwe, Kayanga, askofu amemkaribisha kwenda Mrongo, kilomita 70 au 80, barabara ya udongo, akasali Jumapili. Babake mzazi asimpakie kwenye gari mwenye miaka 80 kwenda kusali naye Jumapili, amekaribishwa na askofu, atapanda naye gari ile. Yule mzee wa miaka 80 apande RAV4 au bajaji. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba gari lile ni la mkuu wa wilaya, ni la mkuu wa mkoa kama Shangingi, lakini iko na familia na watu wengine wanaomhusu, na hata wewe mwenyewe mheshimiwa mtangazaji unaweza kwenda ukapanda gari lile, na kwa hiyo halipo kwa maana ya
Ndio hilo swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza, kama mwananchi nikiwa nimepata dharura naweza kwenda kumwazima mkuu wa mkoa wa mkoa wilaya?
ndio unaruhusiwa ile gari, unaruhusiwa.
Na unapanda. Ile gari ya mkuu wa mkoa haijawa meant to just kwa ajili ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kama mke wake anaweza kupanda, babake anaweza kapanda, mtoto wake anaweza kapanda, na wewe unaweza ukapanda, mtu mwingine yote.
Lakini huwezi kuitumia kila siku na kusema kwamba mkuu wa mkoa nisaidie kwa
Huwezi kuitumia kila siku. Nimetumia neno dharura, ikitokea dharura.
dharura.
Na kwa msingi huo tunatarajia gari ile anayoitumia mheshimiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya iwe gari yenye hadhi na heshima. Lakini mwisho wanatembelewa na wageni kule mkoani. Mheshimiwa balozi wa nchi fulani ametembelea Bukoba. Nimekuwa nikitolea mfano kwa sababu Kagera ndio nakotoka.
Ndio.
Ametua Bukoba pale, anakwenda kwa Ibanda Kyerwa kwenye mbuga za wanyama, ni balozi wa nchi fulani. Mkuu wa mkoa anasema nitakupeleka mheshimiwa balozi, tunashirikiana kimaendeleo, nikuonyeshe Kyaka, nikuonyeshe Mrushaka, nikuonyeshe Itera, nikuonyeshe Kaisho. Wanapanda gari moja, wapande RAV4 na mheshimiwa balozi wa Marekani au wa Uingereza au Ujerumani. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunatakiwa kuiangalia beyond ile kusema kwamba nini. Ni kweli gharama ni kubwa, milioni 200, milioni 300, lakini hawa ni viongozi wetu wanaoratibu shughuli zetu za maendeleo katika mikoa yetu na katika wilaya zetu, na tunawatarajia wao ndio wasaidie katika kusukuma maendeleo yale na kuleta changamoto za wananchi na kuungana na wananchi katika kuzitatua. Hebu tuwape comfortability ya magari.
Dr. Mchunguzi, nakubali kwa mfano umetoa mifano ya Bukoba na juzi tulikuwa huko tumeenda mpaka Biharamulo. Na tukaingia mpaka vijijini huko, barabara kuna maeneo ambayo barabara sio nzuri, lakini kwa viongozi ambao wako mijini, niseme Ubungo au Kinondoni, unahitaji gari kama ile kubwa ya nini?
Ndio.
Kwa sababu mji mzima kuna lami na hamna shamba ambalo unakwenda ambapo hakuna lami pengine.
Kiongozi aliyeko mjini ni kwamba pia lazima tuangalie hadhi. Kwa nini tuwatenge kihadhi? Kwamba mkuu wa wilaya ya Kyerwa au Karagwe awe na V8, mkuu wa wilaya ya Temeke awe na RAV4, awe na VTs. Kwa nini tuwatenge kihadhi? Na itakapotokea sasa kwamba mkuu wa wilaya ya Temeke, Kinondoni, Ubungo au Kigamboni, Mheshimiwa Rais anawahitaji kwenye kikao Iringa, Mafinga, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, amekwenda Mafinga, amekuta swala la kilimo, amekuta swala la misitu, amekuta swala la tabia nchi, maka anaagiza pale pale. Kesho kutwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tukutane Mafinga. Watemeke anawasha VTs yake kwenda Mafinga. Ndio maana yangu hiyo. Kwa hiyo gari ile haiko tu kwa ajili ya kuweko Temeke, Kigamboni au Ubungo, iko kwa ajili hata ya dharura anayoweza kaitwa na Mheshimiwa Rais Dodoma mara moja, ambako ni makao makuu ya nchi. Kumbuka sasa Dar es Salaam ni mkoani. Dar es Salaam ni mkoani, sio makao makuu.
Ndio.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Temeke yuko mkoani na anaweza akaitwa makao makuu Dodoma na rais au na Mheshimiwa Waziri Mkuu au makamu wa rais wakati wowote ule.
Mr. Mchunguzi, kabla hujafika kwenye comfortability na hadhi ya kiongozi ambapo ndo ukaweka backup kwenye mada yako ya kusupport, ni vyema wapewe magari ya milioni 200 na ni sawa.
Ndio. Ndio.
Hoja ya kwanza ambayo pia hata mmoja wa wananchi aliitoa, alisema kwamba kama wanakuja kututembelea huku vijijini kwenye barabara mbaya, anakuja na gari ambayo yani ni wanasema smooth. Anajuaje sasa kwamba hawa wananchi huku waliko ni mabonde kuinama, kama gari yenyewe haimpi nafasi ya yeye kujua kwamba kuna mabonde kuinama?
Smoothness ya barabara iko mara mbili. Unaipata kwa kurukaruka, lakini unaweza kupata kwa kuangalia tu. Na ndio maana hata inapotokea mafuriko au matatizo mengine tunapanda helikopta na ukiwa juu ndio tinted zile tinted ni kwamba wewe wa nje humuone aliyeko ndani, lakini aliyeko ndani anakuona wewe wa nje.
Zina tinted zile gari. Zina tinted. Kama kapumzika mule ndani in case of comfortability.
Akapumzika namna gani? Hapana.
So sema ndo ofisi, kwa hiyo anaweza kupumzika.
Ofisi kapumzika mheshimiwa.
Ndio, ni kweli, lakini unaweza ukajua barabara ni mbovu kwa kuiona kwa macho, lakini unaweza ukajua pia barabara ni mbovu kwa kufeel kwamba ni mbovu. Kwa hiyo naamini waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa au wakurugenzi wanapopita kwenye zile barabara wanazifahamu. After all ni maeneo yao ya kazi ya kila siku. So they know where the rough road is, where the bad daraja is, wanajua kwa muda wote. Kwa hiyo sidhani kama mpaka apande bajaji na ndipo wajue kwamba hapa barabara ni mbovu.
Sio lazima bajaji, Mr. Mchunguzi. Kwa nini milioni 200? Kwa nini bajeti kubwa hivyo inawekwa kununua gari tu? Mimi naamini kuna magari ambayo ni magumu, ni mazuri, yana bajeti ya ndogo milioni 70, 80 na pengine ni yanadumu zaidi.
Lakini
Kwa mfano kuna mwananchi amesema kuna magari kama Toyota Hilux, yes, double cabin ambayo yako aina nyingi mpaka Ford.
Double cabin. Ndio.
Mimi naona yale ndio yenye yanaweza mikiki mikiki yale.
Basi kama ni hivyo tunaweza tukatoa pendekezo tu kwa serikali. Nafikiri ni wakati mwafaka kwamba kadiri tunavyoendelea kununua ya magari, Basi waangalie wayapime hayo, kwa sababu ninachoelewa mimi maafisa ugani, maafisa kilimo, especially Wizara ya Kilimo wamekuwa wakitumia hizi double cabin zaidi zipo, na pia tunazo Toyota Land Cruiser hardtop zipo na zimekuwa zikitumika, lakini pia kwenye taasisi na mashirika ya umma wana mpaka Suzuki Vitara. Nimewahi kuwa nazo na kuziidhinisha nikiwa mjumbe wa bodi ya shirika la umma na tukanunua Suzuki Vitara na zimekuwa zikitumika zinakwenda mpaka mikoani. Kwa hiyo wanaotumia mashangingi mara nyingi ni wale top leadership. Lakini ukija katika ile leadership nyingine ya wilaya au ya mkoa, ziko gari aina nyingi unazo zimention double cabin. Hao wa kilimo, maendeleo ya jamii, afya na kadhalika, hawako kwenye mashangingi zaidi, wako kwenye double cabin, wako kwenye magari aina nyingine. Kwa hiyo tunayo aina nyingi ya magari ukiacha yale tunayoongelea, lakini ni swala la kupasua na kuendelea kujadili.
Kabisa, na jinsi nchi inavyozidi kupata maendeleo na pengine serikali itatizama na kuona kwamba inawezaje kubana matumizi katika hilo.
Exactly.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.